Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, idara ya mahakama imenyoshewa kidole cha lawama na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kilifi kwa kuchelewa kutoa uamuzi dhidi ya kesi za unyanyasaji watoto katika kaunti hiyo. Marion Bidhi anaripoti.
Kulingana na mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga, familia nyingi zimekosa haki kufuatia kesi hizo kuchukua muda mrefu kotini, hali ambayo imepelekea unyanyapaa kwa waathiriwa.
Tukiwa kwa safari hii ya kulinda watoto wa kike, imeanza kudhihirisha wazi kwamba tumeanza kusahau mtoto wa kivulana. Na nataka niwaambie hapa hadharani kwamba ripoti ambazo zimekuja kwa ofisi yetu ni kwamba watoto hao wavulana wadogo wadogo wameanza kutumiwa vibaya na wakina na mababe ambao ni adui ya watoto hao wavulana. Ripoti zinazotufikia ni kwamba watoto hao wakiwa wametumwa ni jioni jioni, kuna baadhi ya watu ambao huwafuata na kuwafanya kile kitendo ambacho wanaume huwafanyia wale watoto wa kisichana.
Gunga aidha ameongeza kuwa ni sharti haki za watoto wote wa kiume na wa kike zizingatiwe ili kuwapa mazingira bora. Wakati huo huo, mwakilishi maalum katika bunge la Kilifi Christine Fondo amewataka wazazi kuwashauri watoto wao na kupiga ripoti kwa idara husika visa kama hivi vinavyotokea.
Na kesi huja kwenu bwana jaji, na hizi kesi zikija kwenu nyinyi, ndanena jaji uwe. Hizi kesi zikija sijui zashikiwa kivipi vipi, lakini haturidhiki kama wazazi. Haturidhiki kama wazazi. Mwasemaje wazazi? Kesi zachukua muda mrefu kupita kiasi, alafu hata zikiamuliwa uamuzi wake hautupi amani.
Viongozi hawa wameiomba serikali kuimarisha usalama na kuhakikisha wahusika wanatiwa mbaroni, huku jaji wa mahakama ya Kaloleni Robinson Ondiek akisema visa hivyo vya unyanyasaji vinazidi kuongezeka katika eneo hilo.
Kitu cha ajabu hapa Kaloleni ni kwamba wazazi tunaficha. Wakati kitendo kimefanyika tunaficha. Ukificha ushahidi unapotea. Sasa ukileta kesi kotini baada ya mwaka mmoja inakuwa shida. Hata ukidecide kufunga unaweza funga wote, lakini ikienda High Court wanaachiliwa wote tena. Asanteni, asanteni sana.
Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, naitwa Marion Mbitha.